Ndio.
Haijalishi utachukua kiasi gani, utatengwa kiasi gani, lakini ukiwa mkweli kuna amani fulani hivi unaipata wewe mwenyewe moyoni mwako, kwa sababu watu wengi hawapendi kuambiwa ukweli. Ndio maana unaona mtu mkweli na mwaminifu anachukiwa.
Hawajapenda.
Yaani wewe kuwa mkweli, mwambie tu mtu ukweli, achukie asichukie, lakini hautopata ile dhambi ya uongo na unafiki, kwa sababu unafiki huanzia kwenye uongo. Mtu anasema labda nikimwambia Rita hajapendeza atakasirika. Mwambie, mwache akasirike, lakini kuliko kumwambia oh, Rita you look awesome, kumbe ni kichekesho.
Kabionce.
Sinaelewa vizuri.
Ndio.
Ni bora umpe ukweli wake kwamba bwana, shoga leo mwangu umepuyanga.
Haki ya nani?
Akasirike asikasirike, shauri za, lakini wewe umesema ukweli, kuliko ile kumwambia mtu afu moyoni mwako unasema jamani, ila lakini ile ni mbaya sana. Unayeteseka ni wewe, sio yule ambaye umempa sifa za uongo. Hata kwenye mazingira ya kazi, wacha wakuchukie. Jamani, kazini hapa sisi sio ndugu. Wewe Nyota sio ndugu yangu, Rita sio ndugu yangu.
Washindani sisi.
Sijui unaelewa vizuri. Sisi ni washindani.
Wafanya biashara
Sijui unaelewa vizuri.
Sio wafanya biashara ndio.
Sasa mimi kuwa mkweli, Nyota akinichukia sio shida zangu. Rita akinichukia sio shida zangu. Kwa sababu nikiwa muongo, nikiwa mkweli, ipo siku tutaachana na uende tukutana hapa kwa vipindi tofauti tofauti. Sasa hiari ni yako. Wewe tengeneza mazingira kwa Rita, unabomoa mazingira kwa bosi wako.
liwalo na liwe.
Bonyeza linki, bonyeza linki.
Karibu.
Kupitia
Tunasoma ujumbe, tunapokea na
Tupokee na simu.
ujumbe mfupi wa maandishi ambao ni 0683802966 unaweza ukatutumia hapa.
simu.
Kuna huyu
Kabla hujasoma, naomba niwatajie namba ya kupiga simu.
ndio.
Nambari yetu ya kupiga msikilizaji ni 0653231352. Leta maneno.
Anakwambia hilo ni kweli kabisa, maana huko kwetu bwana kuna vijana wanaendesha pikipiki wamelewa sana, lakini ukiwaambia ukweli kwamba umelewa mada anakuchukia.
Mbona mada?
Usipompanda.
Amada umelewa.
Aha, huyu anaitwa Mshaya kutokea pale Bukoba.
Okay, asante sana Mshaya.
Kuna wanasema kwamba kiukweli EastAfricaRadio mnanikosha sana, hasa kipindi cha Pilika Pilika. Huo ucheshi wenu, elimu ni mujarabu sana. Pamoja sana huyu kutokea 90.1 Bukoba. Anasema sikumbuki mara ya mwisho ni lini kukubaliana kauli moja. Kwa nini tukubaliane?
Ili iwe nini?
Ili kitokee nini?
Hapo sasa.
Huyu anaitwa Miraji Jafar, kijana mstaarabu kutokea pande za Kibata, Singida.
Mtata huyu. Yaani.
Anasema habari za hapo studio. Da, leo mmenikumbusha mbali kweli.
Salama.
Siku hizi utongozaji hauna maadili tena, ni uongo uongo tu.
Haya, ngoja tumsikie huyu hapa kwenye line.
Anasema
Hello.
Halo, habari za asubuhi.
Salama, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Godwin Mrina, napiga simu kutoka Goba, Dar es Salaam, shabiki wa Pilika Pilika na East Africa Radio kwa pamoja.
Karibu sana shabiki wetu kindaki ndaki, Bwana Mrina.
Oh. Mrina.
Pamoja sana. Mko poa hapo?
Hatujambo kabisa, hofu juu yako.
Nimefurahi sana, naona mna mada nzuri kila siku, yani nikimaliza kipindi tu nakuwa na shauku ya kujua kesho kuna mada nyingine ipi, kwa sababu kila mada zinazowekwa hapo ni moto moto kweli kweli,
Wow. Wow.
Tunafurahi kusikia hivyo.
zinafunza, zinaelimisha, zinachangamsha sana jamii.
Thank you, Mrina.
Maoni yako?
Maoni yangu kwenye swala la kutongoza hiyo.
Kwa moto.
Mimi niko upande wa Nyota kwamba ukitaka kuingia kwenye mahusiano na mtu
ndio.
jipe muda, usio na haraka, jipe muda, muwe kama marafiki kwanza, alafu upate muda mzuri wa kumfahamu, kwa sababu ile unataka unaingia tu siku hiyo hiyo ya kwanza, kesho yako namueleza nataka hivi na hivi, tayari upate muda wa kumsoma vizuri. Umeona eh?
Ndio.
Kwa mkianza kwenye urafiki kwanza, kwa sababu yeye atakuwa hajajua, kwa ni rahisi yani kuachia makucha yake. Ila ukishaanza kumwambia tu kwamba mimi ninataka moja mbili tatu, kwa hiyo tayari ataanza kuficha baadhi ya vitu, kwa itakuwa ni vigumu wewe kumfahamu vizuri.
Unayoyazungumza unayaishi?
Ninayozungumza
Unayaishi
kwa upande wangu naishi kwa kiasi chake, ila kwa asilimia kubwa ya vijana hawayaishi hayo kutokana na mambo tofauti tofauti, ikiwepo tamaa za mwili, malengo yanatofautiana, mtu anamapproach mtu akiwa na malengo yake mengine tofauti, mtu ana mke lakini anakuta leo amemapproach huyu, kesho amemapproach yule.
kwa kiasi chake? Ndio.
Kwa hiyo inakuwa Vurugu mechi yani.
Mbona vurugu mechi?
Sawa ndugu yangu, shukrani sana kutokea kipande hicho.
Chagoba, endelea kusikiliza Pilika Pilika ya East Africa Radio.
Oh yeah.
Kanikumbusha wimbo natanga na njia natanga na njia nahangaika
Naendelea kusoma huko eh?
Tuendelee na ujumbe mfupi wa maandishi.
Anasema jamani, kujenga na mshahara inawezekana.
oh. Mhm.
Hata kama ni laki inawezekana kujenga, ila Yusta hauwezi kulipwa kila siku alafu ukasema eti huo ni mshahara.
Shauri zako sawe bisha katapo hapo.
Ehe. Sawa, haina shida.
Utaki shida.
Aka
Utaki kuteseka.
Ukisema
nitumie nguvu yani?
Amini anachoamini.
hata ukisema tu kwa bosi kwenye maofisi yetu utaitwa chawa wa bosi, ila taasisi nyingi zinaangamia na kufilisika kwa kufumbia tabia kama hizi.
Ndio kipele.
Huyu anaitwa Mgalapo kutokea pale Kicheba, Tanga.
Asante sana Mgalapo, tunapokea simu hapa kwenye line. Hello.
Ya salama, habari za asubuhi.
Salama kabisa bwana Henry.
Nzuri.
Ya habari za studio.
Nzuri, punguza sauti yako ya radio.
Okay, asante. Mimi napenda kushukuru na napenda kusema kuwa kwamba huyo shehe yuko correct kabisa. Siku zote hapa duniani ukiwa mkweli hautopendwa na watu, na watu watakuchukia, na watu watajitahidi kuilinda hata roho yako waitoe.
Ndio.
Kwa hiyo huyo shehe yuko correct kabisa, yuko sahihi kabisa, yaani yuko sahihi kabisa. Hapo swala aliongea huyo nani Nyota, siku zote unapofanya kazi sehemu, unapopata ile pesa yako, umekuwa umepewa mshahara wako, hata kama ile kazi umeifanya kwa siku nzima, eh? Huku Tanzania sisi tunasema posho, lakini ule ni mshahara. Mimi nimeishi kidogo, Mungu kanijalia kwa wenzetu kidogo, nimeona unafanya kazi kwa masaa, unalipwa pesa yako pale, ile inaitwa mshahara.
Ndio.
Ndio.
Unaona, huwezi kusema kwamba ile sijui nini, ile ni mshahara. Unaweza kwenda kufanya kazi sehemu tatu nne, kutokana na power yako na kwa wenzetu, nchi za wenzetu walioendelea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nasema kwamba hilo ni swala zima la mshahara, sio mpaka usubiri mwisho wa mwezi sijui nini, mikataba hamna vitu kama hivyo. Tanzania tu ndio tuna mambo kama haya.
Kakremisha maisha udogo.
Unaona, Tanzania ndio tumekaa na mambo kama hayo, ifike siku 30 sijui siku 28 ndio upate mshahara wako, lakini wenzetu wameimprove kidogo. Ukifanya kazi hata masaa mawili unalipa mshahara wako, na kwenda sehemu nyingine unafanya kazi unalipa mshahara wako na move. Yes, nawatakia kazi njema na Mungu awabariki sana.
Asante
Asante
Asante sana
sana.
sana.
Henry, endelea kuisikiliza East Africa Radio na Pilika Pilika.
Na mshahara wa dhambi ni mauti.
Unalipwa mauti.
Anasema we, kujenga kwa mshahara inawezekana, ila utaanza ujenzi haujaoa hadi mwanao anamaliza kidato cha 4, nyumba haijaisha. Ila ukiona mtu anajenga chap chap, mko sehemu moja, mshahara mmoja, ujue ndio ile kwamba mbuzi anakula kulingana na urefu wa kamba yake.
Kamba yake.
Huyu anaitwa Jackson kutokea pale Tarime.
Sasa weka linye ndo wale mnaona pesa ndogo, hamna pesa ndogo.
Jackson kanifurahisha sana.
Na kama ukitaka kujua kwamba hamna pesa ndogo, si una milioni 1, toa shilingi 100 uone kama itaitwa tena milioni 1. Toa 100.
Leo asubuhi nilikuwa nalipia nani chombo cha usafiri nilichokuwa nimekikodi.
Kwa uchache.
Nilikuwa nina yani ilipungua tu 50 kwa sababu sikuwa nataka usumbufu.
Okay.
Nikamwambia sasa just choose, nikupe hii ilopungua 50 au nikupe ukatafute change. Unajua shilingi 50 tu. Lakini akasema nipe nikatafute change.
Habari ndio hiyo. Leta message.
Upo Nyota.
Ngoja tumpokee huyu hapa kabla hujasoma.
Okay.
Kwenye line leo.
Habari za studio.
Salama kabisa, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Bwana, kama kawaida unaongea na Johannes Kafamba Kanyamukuna kwa jina maarufu huko naitwa Papa Mtaira.
Ndiyo.
Ndio.
Asante sana. Sasa mimi kwa upande wangu napenda kuchangia.
Naam.
Unajua sisi wanaume huwa tunahitaji amani ya moyo. Sisi ni malaika.
Ni kweli kabisa, kwa sababu hakuna malaika mwanamke kweli.
Makubwa
Uko sahihi kakangu, tuendelee.
Sasa kwenye upande wa kumapproach mwanamke,
Ndio.
kwa kweli hapo sasa Mungu na mwenyewe nafikiri au upande wetu, kwa sababu mwanamke huwezi yani akikuonyesha vituko mara ya kwanza na ukanogewa,
Ndio.
huwezi ukasema huyu mwanamke nisubiri kumchunguza, kwa sababu wataalamu, yani ukikutana naye mtaalamu huwezi kuyawaza hayo.
Ndio.
Kwa hiyo mfano mwingine unakuta yuko vizuri, ukiangalia mbele kibendi kipo, ukiangalia nyuma container lipo la
Ndio.
Ndio.
kutosha. Sasa hapo unawaza yani tabia utaiwaza saa ngapi hapo? Eti nisubiri kuangalia tabia yake.
Huwezi kakangu, huwezi.
Kumbe wanaume wadhaifu.
Huwezi, kwa sababu kamoyo kanaenda mbio.
Kweli. Ai.
Huwezi kuwaza hivyo. Kwa hiyo kwenye mambo haya bwana, usiongee tu kwenye redio kushawishi watu, lakini nyinyi wenyewe yani nyie chunguzeni. Yani kuna madada ise wataalamu kweli, yani wataalamu kweli.
Ndio.
Ndio.
Na kisha kuweka kwenye mfuko, kwenye mfumo.
Eti.
Sasa hapo ndio utakuja kujua. Mimi kwa kweli, mimi binafsi nijisemee mimi peke yangu, kwa kweli mimi uvumilivu sina. Nikisha kuona una sauti nzuri na unanishawishi kwa njia yoyote, tabia tutakutana nayo ndio kila mtu hapa amezaliwa peke yake.
Ni kweli.
Ndio.
Kurekebisha tabia.
Unaitwa Malaika nani kakangu?
Johannes Kafamba Kanyamuko na Kachoma Kale Miraga.
Nakuaminia sana Malaika Johannes.
Asante sana Malaika Johannes. Yaani ameona amshirikishe mpaka Mungu kwenye hili swala.
Aki nani?
Ni kweli.
Ila amekuwa very honest.
Baka mimi naomba tu
Amekuwa
Amesema yeye bwana
na huyu
very, na ndio maana anajiongelea
mvumilivu hana.
inaonekana kaekwa kwenye mfumo.
mwenyewe. We kashawekwa, yuko kwenye system.
Si unamuelewa? Kaekwa kwenye ila amekuwa mkweli. Mimi nimependa amekuwa mkweli.
Shemeji, karibu nyumbani.
Mimi nimependa amezungumza ukweli kwamba sisi wanaume ni malaika.
Yeah.
Which is true, hakuna malaika wa kike.
Soma SMS 3 za mwisho kwa sasa.
Kwa hiyo afu ulisikia alivyosema Mungu tu aingilie kati.
Ndio.
Na Mungu na malaika waga wanafanya kazi pamoja.
Habari za hapo studio.
Salama.
Hallelujah.
Kusema ukweli, ukisema ukweli mnachukiana sana, hasa kwenye ndoa. Wengi wetu hatupendi kuambiwa ukweli.
Huko ndo kabisa.
Huyu anaitwa Frola kutokea Singida. We just imagine, unanuka kwapa alafu bebe ni anasema oya unanuka kwapa kama ng'onda.
Yaani huko ndo kabisa.
Utakaponuna. Kakutukana, kanitukana, kakutukana vipi akwambia ukweli? Mimi ndio maana nasema I suggest box la maoni.
Mbili za mwisho.
Kujenga kupitia mshahara kweli unahitaji mahesabu ya magazi juto.
Wewe inawezekana.
Inawezekana kujenga kupitia, anaendelea. Inawezekana kujenga kupitia mshahara, lakini ni ngumu kujenga kupitia mshahara. Naomba nirudie hii message maana kaizungumza kwa uchungu.
Jidanganye. Jidanganye. Usirudie muda.
Haya, Mnyaru kutokea pale Vunja Bei.
Asante.
Ehe. Huyu anasemaje?
Naam.
Nawatakia kazi njema hapo studio. Okay, sawa. Haya, sawa, shukrani sana.
Shukrani. Maana kwa nini utakunogewa?
Hii ni East Africa Radio.
Pilika pilika.